I go by the name Romy Joas. Karibu katika kipindi chako pendwa tena kinachokujia kupitia Cheni TV Online, kinachokuletea update nyingi za kujifunza na kuelewa vitu vingi zaidi kutoka nje na ndani ya nchi. This is Cheni TV Online and I am Romy Joas. Karibu katika kipindi chako pendwa cha Cheni TV Online ambacho kinaweza kukuletea exclusive nyingi zinazoelimisha na kujifunza vitu vingi kutokana na nje na nchi na ndani ya nchi ya Tanzania. Bana, tuko katika mtaa mmoja ambao umetunikiwa jina la Dr. Cheni. Unataka kujua ni kwa nini umeandikwa Cheni Street, kwa sababu gani, misingi ipi? Tuende tukajiunge na wananchi ambao waweza kutufungua akili na kutueleza mengi kutokana na hii Cheni Street. Ni kwa nini umeandikwa Cheni Street? Kwa sababu gani umetunikiwa jina la Cheni? Maana tunajua Dr. Cheni ni CEO wa Cheni Creation. Ukiweka mbali CEO ni Mtanzania ambaye anajishughulisha na mambo ya sanaa, yani ni muigizaji pamoja na MC Master Ceremonies. Bana, this is Cheni Creation. Tunaweza kuletea vitu vingi vya kujifunza na kuelimika. Twende mtaani tukajionee wenyewe na kusikia kwa wananchi ni kwa nini Cheni ameweza kutunikiwa huu mtaa kuwa Cheni Street. Don't go away. Stay with us. This is Cheni TV Online. Hala. Tuko na miongoni mwa wazazi au tunasema wazee wa mtaa ambao wameweza kubahatika kupewa jina la Dr. Cheni na anaweza kutufungukia zaidi. Heshima yako mkuu.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Mimi
Za Ijumaa Khalim.
Ijumaa karimu, nimshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, unaitwa nani?
Mimi naitwa Fanuel.
Sauti kidogo.
Naitwa Fanuel, ni mkazi wa Ilala Bungoni.
Sawa. Ni kitu gani ambacho kimewa push kwa kuutaja huu mtaa kama Dr. Cheni, ama ni nani ambaye alitoa hii idea mtaa kupewa jina la Dr. Cheni?
Kwanza Dr. Cheni ni mzaa wa Ilala, vile vile ni ndugu yetu, tuko naye muda mrefu, na vile vile ni mtu maarufu kama anavyotambulika.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ikiwa rahisi kumwelekeza mtu kumwambia kwa Dr. Cheni inakuwa rahisi.
Au kuna kitu amazing ambacho kashakifanya hapa kikubwa zaidi tofauti na kuwa mtu maarufu?
Cha kwanza ni mzawa na anajulikana hapa tokea mdogo.
Sawa.
Kwa hiyo hata mtoto ukimwelekeza inakuwa ni rahisi kwa hapa.
Okay bwana, umesikia ni vitu vilivyotunukiwa kwake. Kwanza ni umaarufu wake na utanashati wake ndio umeweza kufanya apewe mtaa ambao unaitwa Dr. Cheni. Ni wengi ambao wanaweza kukujibu swali kama hili na wanaweza kupata content tofauti kutoka kwa watu tofauti. Tuungane nao tujue nini zaidi ambacho tunaweza kukipata kutumia Dr. Cheni Street. Kaa na sisi kutumia Cheni TV Online. Hala. Bana, mtazamaji wa Cheni TV Online, kama nilivyokuambia tunaweza kukutanisha na watu tofauti ambao wanaweza kufanya wewe kuelewa ni kwa nini mtaa umepewa jina la Dr. Cheni Street. Tuko na kijana, sijui tuseme kijana, sijui mtu mzima. Unakuaje brother?
Safi, mambo vipi?
Safi, unaitwa nani kwa majina?
Mimi naitwa Mansuri Awadhi Saidi.
Ni mdogo wake Dr. Cheni ama kaka?
Mimi ni baada ya Dr. Cheni nazaliwa mimi hapa.
Baada.
Baada ya Cheni ndo nafuata mimi, baba mmoja mama mmoja.
Lakini wewe mwili nyumba kimbaumbau.
Si unajua ana nyama za mbuzi hali huyu kidogo, alafu anachelewa kulala.
Bana, hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo tunaweza kuongea, lakini don't mind about that. Ni kwa nini huu mtaa uliweza kupewa jina la Dr. Cheni, na kama wewe ni mdogo wake umeichukuliaje kitu kama hichi?
Mimi binafsi yangu nimefurahi, na sio kama nimefurahi mimi pamoja na familia, na sio sisi tu, serikali ndio imeamua hivyo kutokana na mzee wetu yuko muda mrefu hapa toka mwaka 55 anaishi hapa pamoja na mama yetu, na Cheni amezaliwa kwa miaka kuanzia miaka 70 na kwa hiyo si sisi tu, kwa sababu hata mtu mwingine akielekezwa nenda pale kina Cheni pale Malapa, siku kwenye mfereji kunja hivi vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Kwa hiyo unataka kuniambia sio wananchi ambao wameamua kuweka lile jina pale, bali ni serikali yenyewe ya kimtaa.
hapana, serikali yenyewe ya kimtandao imeamua hivyo, kwa sababu walio wengi, mimi nina rafiki yangu mmoja alikuwa anaishi Ujerumani, akashuka airport, nikamwambia baada ya kuvuka mfereji tuuliza kwa kina Dr. Cheni, utakunja mkono wa kushoto.
So guys, this is a blessing. Tofauti na mambo ya ustaa labda nini, it's a blessing from God ambayo inaweza kufanya wewe kutunukiwa vitu vingi sana na wananchi. Tofauti na kuwa Cheni kwamba ni kaka yako, unamzungumziaje Dr. Cheni?
Mimi namzungumzia vizuri kwa sababu ni kaka yetu ambaye alitulea, kwa sababu baba amefariki 94 baba. Mimi nikiwa nasoma, yeye alikuwa mkubwa, kwa hiyo katulea kifamilia mpaka tumefika hivi, tuna familia zetu. Mimi nimeoa na mke na watoto Na wadogo zangu, vitu kama hivyo.
Tangia umekuwa mpaka sasa hivi, je, Cheni asingekuwa msanii na kuwa mtu maarufu, unategemea angekuwa labda nani? Kibaka, jambazi, nani? Unaweza kumpa jina gani kwa jinsi mambo yake yalivyo?
Cheni kwanza alikuwa anapendelea yani kwa masuala ya biashara biashara. Kwa hiyo kwenye masuala ya magrupu magrupu ya kiuni kwanza hakuwepo, na sisi hatukulelewa hivyo.
Okay.
Sisi hatukulelewa hivyo, tumelelewa kwenye maadili. Tulikuwa tunasoma chuo, tukirudi chuoni, tukitoka shule tunaingia madrasa, vitu kama hivyo. Cheni Qur'ani anaijua, mimi mwenyewe Qur'ani naijua.
Kwa hiyo Cheni asingekuwa mtu maarufu wa msanii, angekuwa labda hostaza
Angekuwa labda ustazi, angekuwa labda imamu wa msikiti, vitu kama hivyo. Sisi nafasi hizo tunazo, fani hizo tunazo, madrasa imelala.
au sio? Kwa hiyo yupo mtu ambaye katoka kuwa hivi katika familia?
Katika kizazi chetu yupo mtoto wake Cheni anaitwa Maliki, mtoto wangu mimi anasoma chuo yuko vizuri.
Eh.
Anwar mtoto wake yuko vizuri, mwenyewe Cheni yuko vizuri, mimi mwenyewe niko vizuri.
Wacha.
Yani mimi nikifanya kukusomea dua unaweza kuwa chizi, unajua.
We, una mambo ya chizi tena. Eh bana, asante, zidi kukaa na sisi kupitia Cheni TV. Tunazidi kutembea mtaani kujionea vingi zaidi. Jamani, Kiswahili kigumu. Inakuwaje kiongozi?
Mambo hiyo.
Safi, tunaomba ongeze sauti kidogo.
Sawa.
Nimeona hapa kati kuna mtaa umeandikwa Cheni Street na ni mara chache sana ambao unaweza kukuta sehemu imeandikwa jina la mtu fulani, labda ni kwa sababu fulani. Je, ni kwa nini hapa imeandikwa Cheni Street?
Yaani yuko poa sana, yaani mtulivu, anacheka na watu, anajua kuishi na watu vizuri.
Sawa.
Ndio maana mtaa watu wamefikiria, wameona wape jina Dr. Cheni.
Na ni watu wenyewe ama ni serikali ya mtaa ambayo sio watu, ni serikali.
Serikali, serikali. Sio watu, serikali.
Aisee, ni jibu la pili unaambiwa ni serikali ya mtaa ndio imeamua Cheni apewe mtaa. Eh bana, this is Cheni Street na namaliza hivi kimahojiano na wananchi. Hebu ngoja tukamsake sake Dr. Cheni alipo tujue bwana. Huyu mbona mshikaji anatuzingua unajua. Anajikuta mtu poa. Mbona watu wanasema Dr. Cheni anavimba jamani, eh? Mbona watu wanasema Dr. Cheni anavimba afu huko wanatuambia Cheni ni mtu poa sijui nini nini nini. Hem, tumtafute Dr. Cheni alafu tujue mengi zaidi kuhusu yeye mwenyewe na ajielezee mwenyewe katika hot chair ama nene. Stay with us, stay tuned. Bana, hii ndo ndinga ya Cheni. Hivi unataka kujua hii ndinga labda kanunua bei gani? Sasa ni moja ya maswali. Huyu jamaa baada ya kutukimbia muda mrefu katukwepa. Hata kama sio tunafanya kazi kwenye kampuni yake, lakini apokee simu zetu, anatukwepa, anatuvimbia eti kwa nini tunataka kumuuliza kuhusu mtaa. Inakuwaje brother?
Sasa mambo vipi?
Safi, mbona tukwepa sana ndugu yangu?
Busy, unajua majukumu mzee. Busy sana.
Bwana tuko na CEO wa Cheni Creation ambaye atatuambia ni nini au amejisikiaje huu mtaa kupewa jina lake. Kwanza tukimbilie huko bwana, hii ndinga yako hii mimi nashindwa kuielewa. Hii ndinga umechukua bei gani brother?
Hii mambo achana nayo hivi vicha, achana nayo.
Mbona tukazia.
Niambie unataka kuniuliza nini leo? Ni twende tu kwenye kuniuliza, maana naona sio kwa kuniwinda huku yani, maana naambia bwana mtaani huku kuna wageni huku, nakuja bila taarifa yangu, sio vizuri namna hiyo.
Eh bana, mimi bwana, mimi nataka pale pale ile ile sehemu ile ambayo inang'aa kwa jina la Dr. Cheni ndio tukafanya naye maswali. Hebu twende ndugu yangu. Na hii street ndio imeweza kubarikiwa jina la Dr. Cheni ama Cheni Street. Eh bana, ili jina linang'aa ndugu yangu. Linang'aa. Na kama tulivyoambiwa sijui kuna mtaro, sijui bridge. That's the bridge. Alafu hii ni njia ya kuingilia sasa kwenye mtaa wenyewe wa Cheni Street. Eh bana, mtaa unang'aa brother. Mtaa unang'aa. Hivi ni kwamba unajisikiaje huu mtaa? Kuna Uhuru pale, Uhuru Bridge sijui na okay, Mengwa Street.
Ya pale mbele kuna Mengwa pale, mbele kidogo kuna Mungu Mengi Street. Yeah.
Before kuwa Cheni Street, huu mtaa ulikuwa unaitwaje?
Yaani huu mtaa ukweli ulikuwa hauna jina.
Okay.
Ulikuwa hauna jina. Na mitaa mingi huku maeneo ya Ilala huku upande wa Sharif Shamba huku ilikuwa hauna majina.
Bado unakaa huu mtaa mpaka sasa hivi
Yes. Yaani mtaa wangu yani. Yaani inamaanisha kwamba shughuli zangu kila kitu nafanyia hapo.
na makazi yako yako huko?
Yes. Kwa hiyo wananchi walio wengi wakitaka kupata huduma yoyote huku, kwa sababu mimi nipo huko, nimejikuta kwamba mtu akitaka kuelekezwa anasema naenda kwa kina mtaa kina Dr. Cheni. Hata baadhi ya viongozi wakija kukagua, kulikuwa kuna mradi hapa wa kutengeneza mfereji huu mkubwa huu.
Sawa.
Hata wakati wanakuja viongozi walikuwa wanaelekezwa, yani mtaa kina Dr. Cheni mtaa ule ule. Kwa hiyo imekuwa tabu, kwa sababu unapomwelekeza mtu anaweza kafika maeneo haya lakini akakwambia sijapaona.
Ni sijapona, hebu nielekeze vizuri.
Okay, na katika ile ni expression gani for the first time kuiona tu ulipata mawazo gani kichwani kwako?
Yeah. Kwanza nimesoma mara mbili mbili, nilisoma upande huu nikasoma na upande wa pili, nikataka kuhakiki kama hiki kilichoandikwa hapa ni sahihi au kuna mtu kabandika. Nikaona hebu ngoja nifanye uchunguzi wa mitaa yote. Nikajikuta nakwenda kwenye mitaa yote naona kina majina tofauti tofauti. Nikasema basi
Ulikuwa kwa miguu ama kwa gari?
ilibidi nitembee kwa miguu.
Eh bwana, mjamaa ilibidi atembee kwa miguu. Ni kawaida yako kutembea kwa miguu?
Of course kuna time natembea kwa miguu.
Kweli?
Mimi si binadamu kama binadamu wengine au?
Eh bana, asante kwa kuungana na mimi moja kwa moja kuweza kuchambua na kujua nini ambacho kimeendelea kupitia Cheni Street na kujua vitu vingi. Wewe unamsupport vipi? Wewe unasemaje? Au wewe unaonaje bana? This is Cheni Creation and this is Cheni TV Online ambayo inakuletea wewe updates nyingi sana kupitia nje na ndani ya nchi. I am Romy George. Ungana na mimi kwa vipindi vingi zaidi. Thank you to my DOP Adam Leo na watu wengi zaidi, dress code master, vitu vingine kama hivyo, stylist. Unajua bana, this is Cheni TV Online. Kaa na sisi kwa story nyingi na updates kali zaidi. Hala.
Until you find your way back home.